Inaleta athari na kupotezea heshima mpira wetu Tanzania yetu katika ligi yetu ya NBC.
Na kingine nafikiri utakuwa umepata issue ya jezi. Jezi feki zimeingia nchini zaidi ya bilioni zenye thamani zaidi ya bilioni 10. Hii imezua maneno mengi sana, na moja kati ya mchambuzi Oscar alimwataki Ally Kamwe kwenda kufuatilia zile jezi kwamba yeye sio kazi yake, yeye sio askari na vitu kama hivyo. Lakini pia wadau wa soka wamezungumza namna ambavyo inashusha hadhi ya wadhamini, lakini pia hadhi ya timu na kushusha mapato ya nchi na ya klabu. Nini ambalo pengine mchambuzi Ngenje unaweza ukazungumza kuhusu huu uingizaji wa jezi feki, nini athari yake na nini kifanyike kudhibiti hili?
Kwanza mimi niseme hapo kuna matukio kama matatu hivi au manne. Tukio la kwanza nikimzungumzia Ally Kamwe. Huyu ni mwajiriwa wa Young Africans, lakini nafasi ni msemaji wa timu. Nikija nikichukulia tafsiri ya au tuseme hujuma iliyofanyika, hujuma ile inapaswa Simba imshukuru Ally Kamwe, inapaswa Yanga kama Yanga kaisaidia, lakini inapaswa Azam imshukuru Ally Kamwe kwa sababu na timu ya taifa pia inapaswa kumshukuru Ally Kamwe juhudi alizozifanya.
Azam pia na timu ya taifa pia,
Aidha naweza nikasema jicho lake linafika mbali. Lakini kwa nini Oscar? Mimi siwezi kutaja Oscar. Baadhi ya wachambuzi wengi wanaokaa kwenye media hii ya Wasafi, mimi mashaka yangu hawa ni miongoni mwa wale watu wanaosaliti taifa. Mimi kwangu, waandishi wa habari naomba muwe makini sana kwa kuchukua taarifa zao hawa, sababu kama Ally Kamwe kaenda kuvumbua kitu cha Simba, maanake Simba inahujumiwa, eh?
cha taifa pia.
Lakini pia national team, taifa linahujumiwa, lakini ile hujuma zimekwenda kwa watu watatu au wanne au watano. Je, serikali nini inapata? Azam inapata nini? Simba inapata nini? Taifa Star inapata nini? Lakini tukirudi Yanga tunasema aliyokwenda kuvumbua ndiye yeye mwenyewe, lakini pia kawavumbulia na watu. Lakini wewe mchambuzi unakaa unamwataki mtu ambaye aliyosimama kwa kulitetea taifa, kuwatetea wafanya biashara, kutetea taasisi nne, national team, Simba, Azam na Yanga. Taasisi ngapi hizo? Nne.
Mtu mmoja,
Kwa mtu mmoja, na akatishiwa maisha kwenye ile tukio.
kwa sababu ile ni vita kubwa sana
Sasa wewe leo umekaa kwenye media unasema amekwenda yeye kama nani?
kama nani
Kwa maana hiyo tukirudi kwenye vision za kisheria, maana yake huyu anaweza akaonekana ni miongoni mwa hao ambao wanalojumu taifa.
suspected namba 1
Sio, umeelewa? Ndio mara nyingi mimi huwaga nawaambia kwanza neno wachambuzi wa mpira Tanzania. Hapa tuna watu tunaoita kitaalamu wanaanalysis football. Yaani baada ya mpira kuisha sasa ndo anakuja kuuchambua. Huu sio uchambuzi.
sio kabla kabisa,
Uchambuzi atakiwa uchambue mpira kabla.
kabla
Ukienda baada ya mpira ushachambuliwa, yani ushachezwa, wewe tunakuita una analysis mpira.
sawa,
Yaani maana yake unaenda kumkosoa mwalimu, unamkosoa mchezaji, unakosoa, si ndio hivyo? Lakini kwamba chambua mpira kabla ya mpira.
kabla ya mechi kabisa,
Sasa akina Oscar ni miongoni ni wachambuzi, aidha pengine wanahabari, wapo Wasafi, wengine wapo Azam, ambaye ukwalite wao hawatuonyeshei kwamba sasa mpira Tanzania kama tulikuwa nafasi ya 27, sijui wamesahau au namna gani. Tanzania kimpira tulikuwa katika nafasi ya 27 Afrika, tukaenda mpaka kwenye namba 12 wa Kongo namba 9.
Tukashuka mpaka namba 5
Sijui umeelewa. Lakini leo hii baada ya vilabu kufanya focus vizuri na national team imeenda kufuzu AFCON kwenye taifa kubwa, si ndio? Tumekwenda kutoka kwenye namba 12 mpaka namba 5.
best
Maana yake hizi ni taasisi juhudi za makusudi wanazozifanya. Lakini pia national team ndio miongoni mwa national team. Kwani John Bocco yupo?
yupo
Sasa tokea Simba?
kabisa.
Akina Faisali, akina ndio wao hawa vijana wetu ambaye tunawadokoa kwenye timu zetu, tunawapeleka national team, wanatuletea pointi kwa maslahi ya nchi. Leo hii inatuita kwamba ligi ya Tanzania bara NBC ni namba 5 Afrika.
Sasa kama hizi taasisi zinahujumiwa, mapato ya wachezaji kuwalipa mishahara, posho, bonus na mambo mengine, uendeshaji wa timu zinatokea wapi? Maana yake zinatokea kwenye rasilimali ya vilabu. Wewe unasema unaenda kumwataki mtu ambaye anayesimamia taasisi ziingize ili ziweze kuendesha mpira, wachezaji walipwe, waweze kupewa posho zao. Wewe unaenda una doubt hapo.
Mwataki
Wewe unakuwaje kiakili na mwili wako? Uko sawa? Maana yake mimi kwangu mimi kimfano akina Oscar akina nani, mimi muda mrefu nasema kabisa kwamba hawa sio watenda haki na hawa hizi media wanazitumia kwa maslahi yao. Lakini kingine silaumu kwanza Oscar kwa sababu yeye kaongea, lakini kaongea akiwa wapi? Yupo kwenye media.
kwa media gani?
Lakini leo Oscar ni mwajiriwa kwenye chombo maalum cha media.
Ethics
Maana yake hiki chombo ndio kinapaswa kukishughulikia. Yaani chombo maalum hichi kilichomwajiri huyu, maana yake akina vision ya kuajiri baadhi ya wanahabari au waandishi
na kuwapa sheria
na kuwasimamishwa kwenye sheria kwamba asikengeuke. Wao wanaajiri ili mradi kwamba huyu akae, chochote kila akisema ni very good. Maana yake hawa ndio wanaweza katusababishia hata utofauti wa aina ya Watanzania kutuletea kwenye nchi. Lakini wachambuzi wa aina hii ndio watu wanaoleta baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wapishane, waumizane, wauane kwa watu kama ambao wasiojielewa. Wanakaa kwenye media, unaenda kukosoa Simba iathirike. Rasilimali panchi ya Simba inayolipa wachezaji. Uone ndio kusema kwamba yule ameenda kule kama nani? Uone walitaka vipi? Yani yalitakaje?
kwamba labda nyamaze
Yaani maana yake kwamba taasisi zinahujumiwa, kumbe wewe Oscar unajua, alafu na panchi mzuri ya kuongea kwenye media ukashindwa kutoa dondoo kwamba jamani sehemu fulani kuna 1 2 3. Taasisi zinahujumiwa. Mapato ya taasisi hizi kupitia timu zetu, lakini wewe baadaye unakuja unajiita wewe ni Simba Sports. Tena wa kulia usimba wako kwa wapi?
wakati jezi zako
Au wewe kujiita ni mdau wa mpira, udau wako ni nini? Kama hujui tafsiri ya mpira, kitengo cha kwanza katika mpira duniani ni jezi. Dunia hakuna marketing yoyote duniani ya football kinyume na jezi, ndio quality namba 1 kutangaza biashara ya hiyo klabu. Sasa kama ni jezi zinahujumiwa za timu, wewe unafahamu, lakini mtu anakwenda anangamua, analeta kwenye vyombo, analitolea taarifa, analitolea tamko, wewe una doubt, unasema haiwezekani. Wewe sio miongoni mwa familia ya football. Hawa watu hawapaswi. Maana yake yani maana yake ile taasisi inayomweka yule kumlipa mshahara aidha lolote lile, basi ndio inatakiwa ile ishikwe na ifuatiliwe kwamba mkataba wake wewe zidi ya huyu mwandishi wa habari inakuwaje?
zungumzia koje.
Kwa sababu kwamba zipo lugha zimetolewa baada ya kung'amuliwa mali za taasisi, lakini wewe umedoubt. Wewe sasa kwenye mikataba yako unatuambiaje? Sasa wapo baadhi ya wachambuzi hawapaswi kuuzungumzia mpira, hawa wana unagisi. Maana yake ndani ya mioyo yao hawa wana maslahi binafsi, sio kwamba maslahi ya taifa au maslahi ya timu husika.
Sasa
Wale hawapo huko, yani wao wapo kwenye mazingira maslahi binafsi na familia zao. Sasa watu aina hii mimi kwangu mara nyingi nasemaga hawana quality. Nilishawahi kumwambiaga siku moja hata ndugu yangu huyu nani huyu Asa Media hapa alinipigia simu siku hiyo kwamba bana unatua sana pamoja na kina Samangala. Nikamwambia hapana, nyinyi hamna vision zenu ziko ndogo mno. Nyinyi mmepata bahati ya kukaa kwenye mamedia, lakini hamjielewi na hamjitambui.
Sasa mjui nini cha kufanya.
Kitu mnachokiongelea, mnaongelea nini? Kwa panchi ipi? Nyinyi hamjui hilo. Yaani nyinyi mnazungumzia tu Simba tamu imefika hapa Real Madrid, sio nani? Real Madrid hiyo tena Simba. Ukwalite upi kwa wachezaji upi? Kuwa mkweli, tuende katika football.
Mtu anakuambia inaweza ikacheza na Real Madrid, Liverpool
Unamaanisha nini sasa? Kwa kucheza tu uwanjani ni sawa, lakini marketing zao, uwezo wao, return zao zinaendana. Maana yake wewe utakuwa unawalisha watu matango pori kwa maslahi yako au kwa utashi wako, sababu umependa sana rangi, kwa sababu unapenda Yanga, unapenda Simba sana kutoka moyoni, basi unaongea tu unachotaka wewe, lakini unaacha uquality wa ile timu yako, unakwenda sehemu nyingine tofauti.
kwa maslahi.
Maana yake unaleta athari nini ndani ya timu. Sasa hivi nilipigana na kina Jemedari, nilipigana na kina Mwaduke, walikuwa wanaizungumzia Simba Kipindi fulani vibaya sana. Yaani ule ubaya wake maana yake wanaoitangazia Simba ni timu kubwa, timu bora, wakaizungumzia. Nikawaambia nyinyi ndio mnawalemaza management ya Simba. Wanajisahau, wanakula fedha kiuni kwa sababu wanakusikilizeni nyinyi.